Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote ameweza tena kuposti video nyingine ambayo inamuonesha IRENE UWOYA akiwa anagawa pesa huko anasikiliza wimbo wa The Ben pamoja na Diamond Platnumz. Sikia ngoma hiyo.
Kama nilijua vile. Ni mwendo wa mabunda. Vipi Januari huko? Januari nasemaje huko?
Jamani. Alafu nani anakwambia wai wai wai.
Mtoto anacheza. Mtoto anacheza vizuri.
IRENE UWOYA.
IRENE UWOYA.
Mbona kwa nini asiona?
Huu ndo muda tajiri anatoaga hela Aristote.
Ni hatari sana. IRENE UWOYA kwa nini? Kwa hiyo hana mpenzi?
Kwa nini?
Kwa nini haonekani sasa akiwa na mwanaume labda hata ni washikaji tu yani?
Yani yeye ndo kampani zake. Watoto wachuga si unajuaga? Wanawake wachuga wanawake wachuga wani unakutaga wapendi ushambembe.
Wanapenda sana, wanafiki sana maboys.
Hamna. Yeye ni maboi. Kwa hiyo naye hauwezi kumshangaza.
Rafiki wa kike.
Unaweza kukuta ana mpenzi wake lakini yani ndo nature yake ilivyo.
Anapenda crew. Ya, alafu kuna mtu mmoja ashawahi kusema kwamba kuna mtu mmoja ashawahi kumuona alikuwa amesema amesoma naye, sasa kama huyu mdada toka zamani marafiki zake toka akiwa sekondari marafiki zake ni wa kiume ni nini, lakini pia
Unapenda crew ya wanaume. Alafu asilimia kubwa ya wadada warembo wa kiume.
marafiki zao wanakuwa wale masnichi, wale marafiki wengine wale wa kike ukuta ni masnichi anajifanyia kwa inakuwa sometimes nakuwa sio ushikaji, anaamua bora tu nijichenge.
Michongo anamharibia.
Sawa?
Sasa hebu tuangalie hapo video ambayo Aristote bwana ameweza kuiposti akimsifia kweli kweli. Aristote anasema kwamba IRENE UWOYA koli imenikauka, ni zamu yangu na mimi kunipa hela. Hapa ni hata mpi.
Mpaka koli imekoka kweli maskini. Si ndio maana kwamba hadi bosi acheke ndio anakaa anasikia Aristote hapo ndio ukaa. Asipocheka maana yake utaongea mpaka ukate moto. Na siku akiamua kukupa adhabu IRENE kama leo huyu anataka nimnyooshe, aongee mpaka achanganyikiwe. Matukio nitakuwa anabadilisha tu hiki na hiki na bana hiki na hiki na hiki na hiki mpaka atakubali show.
Tuangalie hapo jamani video.
Huu ndo muda tajiri anatoaga hela Aristote. Kama nilijua vile. Hey! Ni mwendo wa mabunda. Vipi Januari huko? Januari nasemaje huko? Tajiri anagawa hela. Januari nasemaje huko jamani? Ah? Ah? Ah, loi loi. Loi loi. Loi loi. Tajiri sauti na nikauka, nipe hela. Sauti na mkauka Aristote, mpe hela.
So kama ambavyo tunatoka kuangalia, Aristote akaja akasema tajiri akicheka meza yote tunacheka. Sasa ni muda wa kupunguza pesa. Anasema zimejaa zinamwagika, hajui aweke wapi. IRENE UWOYA akuweka emoji za kushika kichwa. Tajiri.
Aristote.
Tajiri.
Monde ingekuwa anakaga na ile shikaji. Sema Monde waga matukio yake ni mara moja moja sana. Matukio yake sio mara kwa mara nini, ila mara moja moja ana story ya Aristote inakuja.
Lukamba anasema kweli brother, hukuja mjini kutazama magorofa.
Wewe utafuta hela. Unakuja
Huyu hapa anasema kwamba Aristote anasema koli na kauka. Aristote akaja akamjibu Lukamba, akaja akasema hela za tajiri hazitoki bila kupiga kelele.
kabisa. Unakujifanya mwehu pale. Nitaki. Hilo pesa chochote. Pesa itoki kirahisi hivi.
Lukamba akaja akasema mabunda kama mabunda. Aristote akujibu. Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli. Aristote akaja akamwambia kwamba we cheka tu, niache Juma, nasomesha ujue. Yuko kazini.
Yana hapa tafuta ada. Ndio hivyo. Mpo kazini. Mjini akili.
Mjini kila mmoja na kula yake.
Mjini ni akili yani. Akili tu ndio inatumika kutafuta hela. Kama unataka manguvu nguvu, tafuta nenda kijijini kule. Na vitoto,
Lakini mjini akili.
lakini ukisema kwamba eti mjini huku anza kutumia nguvu utateseka. Watoto watalala njaa, watoto hawatakula.
Na manguvu yako.
Na nguvu zako mimi napiga kazi nini? Nimekuja Dar es Salaam kupambana, nataka nipambane sasa. Umeshaenda kupambana kule kulima manyanya, matikiti, matango, unakuja utalima lami.
Kwa lazima mjini kidogo utumie akili ya ziada kwamba nakuja huku nabadilisha mazingira, natoka sehemu fulani nakuja mjini, basi itakuwa nibadilishe system ya maisha kiujanja ujanja zaidi, lakini sio ujanja ujanja mwisho ukawa mwizi. Ujanja ujanja yani wa kihalali.
Usiovunja sheria.
Sasa Aristote hapo akishasifia akapewa 500,000, mbona maisha mazuri tu fresh.
Zamaradi akaja akacheka kweli kweli. Aristote akamjibu akamwambia, my sister wangu, hela ni ngumu, niacheni jamani. Huyo akaja akasema, da, maisha bwana, sisi tunalalamika maisha magumu, lakini kuna watu kuna watu wanatunzana. Kwamba sisi tunalalamika maisha magumu, lakini kuna watu wanatunzana.
Yeah. Wanatoa pesa.
Mashalafu akaja akacheka kweli kweli, alafu akasema kwamba sauti inakauka, nipe hela. Aristote akaja akasema kwamba karibu tu enjoy.
Kama kawaida Aristote.
Huyu hapa anajiita kamanda mzee Mkavu akaja akasema shenzi sana wewe mpuzi, wakupe tu hela jamani da. Aristote akaja akasema kwamba nimepewa ndugu yangu ila baada ya sauti kunikatika.
Hatari sana. Kwa hiyo unaweza kana nafuza hata 30,000.
Hivi ulishawahi kumuonea mtu bila huruma? Kwamba hivi ulishawahi kumuonea mtu huruma bila sababu? Mimi leo nimelia jamani kwa sababu ya Aristote.
Ila sauti imekata mshikaji. Kweli sauti imekata.
Sauti ikata.
Ilikata kabisa. Yaani mwenyewe akaona kusatiana kuelekea kuna hatari ya kuanguka chini. Sasa hapo inatakiwa niombe hela mapema ili sije hela ikajikuta hela ya kunipa ikatumia kwenye matibabu. Nasema na koli na kauka Aristo. Anapiga kelele sana. Anapiga kelele mno. Ana enjoy.
Wasa kwamba dada huyo mshamba sana. Zari anamiliki pesa na mali nyingi, lakini hana ujinga wa IRENE UWOYA.
Inategemeana. Hela zake unakuta mikakati mingi, mara mtoto anadai ada sitini.
Hivi alioni kuliko single.
Lakini yeye yuko na mtoto mmoja.
Alafu yule mtoto anasomeshwa mpaka leo.
Alafu mtoto anasomeshwa mpaka si chuo na ndugu zake huko mara nini, alafu aanze kuwaza nini. Imeingia milioni 10, anaita machawa nikaspendi milioni 5, anakula maisha. Sasa unafikiri milioni 5 nafikiri wanaweza wakaimaliza hawa? Milioni 5.
Chao chao Aristote kampa 50,000 antulia kabisa.
Ai, tota. Wanaambia tu kwamba kwenda Arusha shilingi ngapi ni hii na hii. Kulala hotelini siku mbili itagharimu 700,000 au milioni, afu na milioni 4 zimebakia. Bado mambo yanatosha milioni 5 kufanya matumizi na kurudi.
Kwa sababu kwamba mwisho sponsor atakasirika sasa, maana sio kwa kumwaga pesa huko. Hata kama mimi ndo sponsor hii.
Ndio mtu wa pesa. Lazima ajisikie vibaya da. Kwa nini langu?
Alafu nakuta yule jamaa yeye anahangaika kuzitafuta kinoma.
Vibaya mno. Kwa hiyo mimi yani mwanamke anaharibu hela huyu. Yaani kweli yani hela yangu ndo nakuwa nagawa hivi tu yani. Alafu kwa sababu baby hela imeisha. Nilikuwa na ujuzi unagawa hela. I say, hali sio hali. Labda wewe pia ana mishe zake huwezi jua. Kwa sababu yani kweli kama unaona hizo video mtu anagawa pesa, ameniomba juzi milioni nimempa, afu hela anaenda kugawa kwa washikaji.
Na
Unajisikiaje? Inakuuma kabisa, sema kwa nichukulia kama mimi labda nina kisima cha pesa labda, au nichukulia mimi labda ni kolo fulani hivi yani. Lazima umind kidogo, lazima uchukie.
akija kukuomba hela kwamba hela imeisha, mpaka unajisikia vibaya kwa sababu ulimuona.
Anagawa pesa. Anasema kwa washikaji wanamsifia tu anagawa pesa, anamsifia tu anagawa milioni, msifia tu kidogo M. Sio poa ise. Lakini ndio hivyo, yeye anajua anakozitegea hizo pesa. Mwanzo mkasema kwamba nini, kumbe anajua anakozitegea zile pesa na anazipataje.
Sasa kwamba Aristote mkumbusha IRENE UWOYA kuwa biashara huwa zinaanguka na kufa, hivyo ajitahidi ajenge apartment japo tatu tu zitamsaidia uzeeni. Anavogawa hela hivyo muda huu ajue kabisa hata Wema Sepetu aliwahi kugawa hivyo, lakini leo jua limeshazama.
Mambo ni magumu. Wanamkumbusha.